Na basi mtazamaji, tukiingia kwenye spoti ni kwamba dereva Carl Flash Tundo alistahimili ukinzani mkali na kunyakua taji yake ya kwanza ya mbio za magari ya Equator akisaidiwa na Tim Jessop katika gari aina ya Volkswagen Polo R5 mjini Naivasha.
Tundo aliyeongoza tangu siku ya kwanza alishinda awamu ya Malewa na Loldia kwenye siku ya mwisho na kuandikisha muda wa saa 2 dakika 34 sekunde 08.8 dakika 12 mbele ya Tajvir Rai akisaidiwa na Gareth Dave katika gari ya Volkswagen aliyemaliza wa pili.
It's feeling good to get the car back in one piece. Good to win always, obviously. Good to get another notch on my belt, so super happy. No, it's been tough. It's been really hard.
We've always been sort of consistent. We've always done well in the safaris and the longer events and the wetter events, and this had it all. So, yeah, it's sort of we've been rallying together for 21 years now, and everything worked today or this weekend.
Mganda Yas Mungat alikuwa watatu mbele ya Giancarlo Davite na Silva Vindabogei kutoka Rwanda walioridhika nafasi ya nne. Onkarai, Jasmine Chana, Baldev Chaga, Eric Bengi na Hamza Anwar walikamilisha orodha ya madereva wa mwanzo 10. Mbio hizo za Equator zilichangia pakubwa kwenye mbio za bara Afrika na za kitaifa, huku madereva hao wakijiandaa kwa mbio za Safari Rally mwezi Juni.
I think obviously day one was hard in the morning, and then I think the afternoon we were able to settle, get some rhythm. Again, today in the morning was a bit challenging, but I think in the afternoon we were just about getting through to the end now.
Karanja David, Darubini Michezo.